Hivi wapenzi wangu, mmeshawahi ona mwanaume anakuwa zuzu kwenye mahusiano? Basi hakika Frank ni mmoja wao. Yeye atatoa siri zake zote kwa mpenzi wake mwingine. Lo, huyu Filipo naye vipi? Kila leo anapigwa jamani.
Yes, yo, what is good? Inakuwaje Bongo Tanzania? Karibu tena kwenye channel yako pendwa ya Africa TV. E bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee basi kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. E bana, tukio kubwa ambalo linaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni bifu kati ya Fahyma pamoja na Paula. E bana, bifu hili linashinikizwa na mpenzi wao watu hawa wawili, yani nikimzungumzia Rayvanny baada ya jana kufanya tukio kubwa sana kwenye mtandao wa Instagram, mtandao wake wa Instagram baada ya kumposti Paula. Tumeona vitu vingi ambavyo Fahyvanny ameamua kuvijibu. Moja kati ya swala ambalo amelijibu kubwa zaidi ni hii video ambayo nimekuwekea hapo umeiona, na kufunguka kwamba Paula anamng'ang'ania sana Rayvanny, lakini Rayvanny hana muda na Paula, imepelekea paka mahali kufika kupigana paka kugombana, lakini Paula amekuwa king'ang'anizi na ameendelea kuwa king'ang'anizi kwa Rayvanny. Bana, Waswahili siku zote wanasema mapenzi ni vita na penzi bana unatakiwa kulipambania ili likapate kuwa la kwako wewe peke yako. Mapenzi siku zote yana changamoto kama hizo, Waswahili hawakukosea kusema hichi. Lakini kitu ambacho pia kimepelekea paka Rayvanny kuendelea kuposti ama kuonyesha picha kwamba anamkubali mwanadada Fahyvanny ama mwanadada Paula kwa namna moja ama nyingine, ni kutokana tu na wao wenyewe kushindwa kuelewa sehemu gani sahihi ambayo watapata furaha ya maisha ama furaha ya moyo wao. Wameshindwa wenyewe kutambua, lakini Rayvanny ameonekana akiwa mjanja kuwachezea triki ama kuwachezea akili zao wote watu hawa wawili, basi mwanadada kati ya Fahyma pamoja na Paula. Tuliona jana Rayvanny aliposti clip ikimuonyesha Fahyma akionekana akiwa anacheza, na klipu hiyo bana ilifika mbali zaidi kwa mwanadada Paula na yeye kuiona, na ikachukua takriban kama lisali moja Rayvanny naye pia kujibu mapigo na kuamua tena kuposti picha ikimuonyesha video ikimuonyesha Paula akiwa anaonekana anacheza moja kati ya ngoma zake kale ambazo zinafanya vizuri sana kwenye EP yake ya Flower 2. Nyimbo hiyo bana tulimuona mwanadada kule ndani akiwa anacheza. Hii video kiukweli Rayvanny alisifia sana pale ambapo ilipelekea kumfikia mwanadada Fahyvanny kuonyeshwa kukasirika sana na kuamua kutoa ya moyoni yale ambayo yanaendelea kati yake yeye pamoja na Paula. Nini ambacho kinaendelea umeona hapo, mwanadada ameamua kufunguka na kusema kwamba hakuna chochote ambacho Paula anakipata kwa Rayvanny zaidi tu ya vipigo na manyanyaso ambayo Rayvanny anamfanyia, lakini mwisho wa siku anaamini kwamba Rayvanny moyo wake bado upo kwa Fahyma. Bana, tuendelee kufuatilia hichi ambacho kinaendelea. Kutakuwa wa kwanza kupata taarifa hizi pale ambapo utabonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata series ya hichi ambacho kinaendelea kati ya Fahyma pamoja na Rayvanny, kati ya Rayvanny pamoja na Paula. Utayaona yote haya kati ya Paula pamoja na Fahyvanny, yote utayaona. Bana, asante sana kwa kunisikiliza. Uwe na siku njema.